Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Bwana Tony Rashid, champion.
Inakuwaje?
Kwema.
Kama kaa.
Mambo yanaenda.
Mungu ana bless.
Bwana, wana Mbezi wana hamu kweli kweli na wewe.
Sawa sawa.
Na Watanzania wote.
Si ndio?
Bwana Tony, kwanza kabisa wewe ni bondia ambaye umejipambanua kuwa moja kati ya mabondia ambao wana weledi katika boxing. Mwanzoni ilikuwa upigane na Mbotswana, lakini tukasikia amechomoa. Huyu mpinzani ambaye umepewa Twalib Tua, kwako wewe unahisi ni mtu sahihi?
Yeah, ni mtu sahihi kwa sababu management yangu imeangalia ikaona yupi bondia mbadala ambaye atatu challenge. Ya, wakaona Twalib Tua ni bondia ambaye atatu challenge kwa sababu ni bondia mzoefu, ana mapambano mengi zaidi yangu. Kwa hiyo nafikiri ni moja ya pambano ambalo litakuwa bora.
Nilikuwa naongea na kocha Moma, anasema hili ni pambano la kukata ubishi. Inaonekana kuna maneno tayari ambayo pia alikuwepo chini, anasema sasa huyu Twalib tuje tumalize naye ubishi hapa.
Ya, unajua watu wengi sana wanakuwa hawaamini tukiwepo katika ring pale.
Okay.
Ya, so tusha prove vya kutosha, lakini pia tunataka tuendelee kuwaaminisha kana kwamba sisi hapa ni nini ambacho tunakuwa tunakifanya katika ring.
Okay.
Ya, mara ya mwisho nafikiri nilicheza na Oscar Richard.
Oscar Richard pale Kijitonyama pale Sense.
Ya, lakini nafikiri pia this time nimewaandalia surprise nyingi za kutosha. Kwa hiyo tu wakae siku ya kesho wasubirie waone mazuri na ni nini ambavyo tumekuwa tumewaandalia.
Mapambano yako iliyopita dhidi ya Oscar Richard ilitajwa moja kati ya mapambano bora sana kwa usiku ule wa Dar Boxing Derby. Kesho tunaweza tukategemea kupata ladha ile ile ambayo tulipata kwenye Dar Boxing Derby?
Ya, kama nilivyowaambia wapenzi na mashabiki wa Tony Rashid wategemee surprise. Yani kila siku tunavyokuwa tunapanda tunakuja na surprise kwa sababu tunakuwa tunajifunza kila siku, bado hatujui, tunakuwa tunajifunza kila siku. Kwa hiyo tunavyojifunza tunakuja tunawaletea ni nini ambacho tumejifunza. Kwa hiyo wategemee mazuri, wategemee mchezo mzuri siku ya kesho.
Uko chini ya mwalimu ambaye pia amemkuza Mwakinyo kwa namna moja au nyingine. Kwako wewe unapokuwa na watu kama hawa karibu, inakusaidia vipi katika karia yako?
Ni morali na pia ni motisha kwa sababu ukimzungumzia Hassan Mwakinyo ni bondia mkubwa Tanzania. Kwa hiyo kuna vitu nakuwa nachukua kwake na pia nachukua kwa mabondia wengine. Kwa hiyo ni motivation kubwa kuwa na bondia kama Hassan Mwakinyo.
Shukrani sana, kila la heri kesho.
Asante, nashukuru.